The Platform. Mwanzoni mwa filamu hii tunaona watu wakiwa wanaandaa chakula kwa ustadi mkubwa sana. Kuna mkaguzi mwanaume mzee, kimaanisha uzoefu, akipita kukagua hapa na pale, kuanzia ladha mpaka harufu, kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, na pale jambo linapokuwa lipo vile linavyotakiwa, basi mkaguzi huyu ng'aka kwa msisitizo. Yote tunayoyaona hapo hayana sauti, ni kimya tu, lakini matendo yakionekana dhalili. Chakula hiki ambacho huandaliwa kwa ustadi na ni cha daraja la juu kabisa kinawekwa kwenye meza ngumu, pana na nzito, ambao hushuka chini. Meza hiyo ndo the platform yenyewe. Huku chini sasa kuna tafrani ya nyani shambani. Ni shimo kubwa ambalo limejengwa kushuka chini, ambapo ni mbali mno, na katika kila floor kuna wafungwa wawili wawili, yaani maana yake kuanzia floor namba 1 mpaka huko chini kabisa, ambapo kuna floor ya 300 na kitu hivi. Imagine zipo floor 300 na ushenzi. Hivyo the platform iliyobeba chakula kile kingi na cha hadhi ya juu inapita katikati ya shimo kubwa kwa mtindo wa kuelea, inapita kwenye kila floor ambapo inasimama kwa dakika 2 tu, ambapo mtu atakula kile kilichomo hapo. Baada ya dakika hizo 2, the platform inaondoka zake kwenda kwenye floor za chini na chini mpaka mwisho wake. Sasa shida inakuja wapi? Ni pale ambapo chakula kile kinachowekwa kwenye the platform hakifiki chini, hivyo kupelekea watu waliopo chini kukaa kwa njaa kiasi kwamba wakilazimisha hata kuuana na kulana wenyewe ili wapate kuishi. Na ipo hivi, yule aliyepo kwenye floor ya juu kabisa kama vile namba 1, 2, 3 mpaka 6 hivi, wao watakula vinono na vizuri, maana bado vitakuwa vimebakia mezani. Shida inaanzia hizo floor za chini, ambapo wale waliopo katika kama vile floor namba 10 na kitu na 20 na kitu hivi ukuta tu makombo, mikojo na hata vinyesi toka kwa watu waliopo kwenye floor za juu, lakini nao sababu ya njaa hawana budi kula kile kilichopo. Shida zaidi inakuja kwa wale waliopo floor za kuanzia 100 huko mpaka huko chini. Wao wanakuwa hawapati kitu kabisa, wanaishi maisha magumu kupita kiasi ambayo yanawalazimu wafanye chochote kile ili wapate kuishi. Na utaratibu upo hivi: ndani ya shimo hilo kila mtu hukaa kwenye floor yake kwa muda wa mwezi mmoja tu. Baada ya hapo dawa inapulizwa, unapokuja kuamka unajikuta katika floor nyingine kabisa. Sasa ni bora uombe ujikute kwenye floor ya juu, maana unazidi kukisogelea chakula kuliko ujikute kwenye floor ya chini huko kwenye mapambano na mauaji. Taratibu mwingine ni kwamba huwezi chukua chakula ukahifadhi kwa ajili ya baadaye. Endapo ukifanya hivyo, basi joto ama baridi litaongezeka kupita kifani kwenye floor yenu mpaka pale mtakaposalimu amri. Kwa hiyo wewe ni kula na uache kila kitu kwenye platform tu. Na utaratibu wa nyongeza humo ndani ya shimo, watu wanaingia na chochote kile wanachopendekeza waingie nacho. Hivyo kuna watu humo ndani wana wanyama kama vile mbwa, wengine wana silaha kama visu, wengine kamba na kadhalika. Kuna jamaa mmoja yeye aliomba kuingia humo na kitabu. Ni uchaguzi wako. Sasa je, ni kwamba chakula hakitoshi ndani ya shimo hilo kiasi cha watu kuuana na mpaka kulana wenyewe? Jibu ni hapana. Ukiwa unaingia katika shimo hili, mlengwa huwa anauliza mpaka aina ya chakula apendacho ili kipate kuwekwa jikoni. Na chakula kinachowekwa kwenye the platform ni kingi sana kiasi cha kutosha wote ndani ya shimo. Lakini shida inakuja wapi? Tamaa binafsi, ulafi, kutojali wengine, roho mbaya na chuki. Kama kila mmoja angekuwa anakula kile kitu anachotakiwa kula na kisha kubakizia wengine, chakula kingemtosha kila mtu, lakini haipo hivyo. Wale wenye nafasi ya kula, yani wale waliopo kwenye zile floors za juu, hawajali kabisa waliopo chini yao, wanakula kupita kiasi, na mpaka wengine wanatoa haja zao kwenye meza ya chakula ama kupanda kabisa kwenye meza na kuyakanyaga kanyaga chakula ambacho wenzao uko chini wanakingoja kwa hamu. Wale walio juu hawatusi walio chini. Huwaoni ni mbwa tu, sababu wao wamepata nafasi ya kuwa karibu na chakula, kula au hula kupita vile wanavyohitaji, na basi hupelekea wengine kufa na njaa.
Kuingia kwenye vita ya kugombania chakula mpaka kulana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo ndo maana halisi ya ubepari, yani capitalism, ambapo filamu hii inatuonyesha ni namna gani ulimwengu wa kibepari ulivyo, namna gani ambavyo kunakuwa na matabaka na yule aliyejuu anapojimbilikiza mpaka ana asivyovihitaji, ngali kuna wengine chini yake wakiwa wanalia na kusaga meno angalau wapate mlo. Tazama mtu anayemiliki kiwanda, yeye ni bwanyee mwenye pesa zake, ambapo anakula atakavyo, anavaa atakacho na familia yake inapata mahitaji yake kwa raha. Lakini wafanyakazi wake wale wanaovuja jasho kiwandani wakishindia kwa siku ujira wa shilingi 3,000 ama 5,000 pasipo kujali ana familia yenye mahitaji lukuki. Na basi anapojaribu kusema jambo akiwa anataka kupambana, wanaishia kuonekana wauni tu na wavivu na wale waliopo juu. Filamu hii inaonyesha namna gani ambavyo rasilimali za dunia zinatosheleza kabisa mahitaji ya binadamu wote. Kila mtu akapata chakula, maji na huduma za kijamii, lakini bado inashindikana. Kwa nini? Sababu ya ubinafsi wa wale waliopo juu. Wanataka kula kitu kila kilichopo, na hata wanaposhiba wanayakanyaga kanyaga kile kiendacho kwa wale walio chini, na kwa sababu wale waliopo chini wanapata kidogo mno kukosa kabisa. Hapa ndo inapotokea survival of the fittest, kudumu kwa mwenye nguvu, ambapo hiko kidogo kinapiganiwa na ikikosekana wanakulana mpaka wenyewe, yaani a dog eat dog society. Pasipo kujua jambo hili linatengeneza chuki ya mduara. Hivyo pale inapokuja kutokea wale walioko chini wakija kupanda juu, na wao hawajali tena kuwa chini, walipita shida na mateso. Wanatumia fursa hiyo kuwatesa wengine waliopo chini kwa kufanya vile vile kama njia ya malipizi. Sasa wafanye nini? Katika filamu hii kuna jamaa anaitwa Goreng ambaye aliingia katika hili shimo na kitabu. Hii huonyesha uelewa wake wa mambo. Kwa maana fulani jamaa huyu anataka kubadili mambo ndani ya shimo hili ambalo ndo kuwakilisha jamii yenyewe sasa, kwa kuhamasisha watu waishi kwa ushirikiano na kuwa na ubinadamu. Yaani sasa ndo ujamaa. Lakini mambo yanakuwa magumu sana, kwani watu wameshazoea kuishi kwa ukatili na ubinafsi mno. Jamaa huyu mwenyewe anajikuta kila anapozidi kuishi humu ndani anaanza kubadilika kuendana na wengine ili apate kusurvive. Mwishowe anakutana na mtu mwenye angalau mawazo yanayowiana na yeye, jamaa Black kwa jina la Baharat. Jamaa huyo ana hamu sana ya kupanda juu, lakini aliishia kushushwa kinyesi usoni wale waliopo juu pale alipojaribu kuomba msaada. Hatimaye anaamua sasa kushirikiana na Goreng wakitokea kwenye floor yao namba 6. Wewe wawe wanasimamia chakula ndani ya shimo kwa kuhakikisha kila mtu awe anakula chakula kinachotakiwa ili na wengine wote wapate. Mzee, haikuwa kazi rahisi hata kidogo, kwani majamaa hawa kila walipokuwa wanashusha chini na the platform walikuwa wanakumbana na changamoto za wafungwa wengine wa binafsi wenye njaa kali wasiojali wengine, hivyo wakawa wanapambana na kupambana na hata kufikiwa kuwaua wale wazandiki. Hapa ndo tunaona picha ya ujamaa na namna gani inavyokumbana na changamoto za mauaji pale inapotumika. Sheria zake ni kali sana zenye kutaka kujitoa. Na majamaa hawa wawili Goreng na Baharat, lengo ni chakula kibaki likikirudi juu kiwe ni ujumbe kwa walio juu kwamba wafungwa hawa wameshastaarabika. Je, ujamaa wao utafanikiwa? Na kama chakula hiko kisipobaki kama walivyopanga, watatuma ujumbe gani kwa wale walio juu kuonyesha ustaarabu wao? Ukitazama utaona vema. Ni filamu nzuri mno isiyoisha na hamu.